Mauaji ya askari wanane huko Kibiti mkoani Pwani. Swala hilo limerejea tena bungeni hii leo, na mmoja wa watu ambao wameweza kuliibua ni mbunge Doto Biteko, akiwa ni mmoja tu wa wabunge watano ambao walitaka shughuli za bunge zisitishwe na kujadili swala hilo.
Ninaomba bunge hili tujadili ili tuwaondoe wananchi hofu, kwa sababu ukweli ni wananchi wa Tanzania kwa sasa, kwa matukio haya yanayoendelea kutokea, wana hofu kubwa juu ya usalama wao na maisha yao zao kutokana na matendo haya. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja tuahirishe shughuli za bunge tuweze kujadili jambo hili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba akasema kwa sasa wamekuwa na mikakati ya siri katika kulishughulikia hili na kataka wabunge wawe watulivu.
Kwa sababu maelekezo ya namna ya kufanyia kazi jambo hili yalishatolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye kauli yake wakati anamaliza hotuba yake, na jambo hili ni mwendelezo wa mambo yale yale yalishatokea na Mheshimiwa Waziri Mkuu akawa ameshatuelekeza, na kwa sababu ya utekelezaji kwamba jambo hili limetokea na utekelezaji wake namna ya kukabiliana ni mkakati, nisingependa kwenda kwenye undani wa kitu gani tunakipanga, na umetoka kuweka vizuri kwamba tunaweza tukapata fursa ya kuelezea kwenye kamati alafu ikawa vizuri zaidi.
Lakini pia Waziri Mwigulu Nchemba alisema kwamba hii ni ajali kazini kwa askari hao ambao walikuwa wakipambania usalama wa raia. Lakini pia Spika wa Bunge Job Yustino Ndugai akasema kwamba amezungumza na waziri mkuu na amehakikishiwa vyombo vya usalama vipo kazini.
Askari wetu wamekutana na ajali hiyo wakiwa kazini, na kazi waliokuwa wanafanya ni ya kuhakikisha kwamba raia pamoja na mali zao wako salama, na mazingira mengine ya kuepuka kuwa expose sana, kuwaweka sana askari wetu katika mazingira ya riski kama hayo ni sehemu ya mikakati ya kuhakikisha kwamba tunakomesha uhalifu huo unaowahusu raia wetu pamoja na askari wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, pamoja na waheshimiwa wabunge, pamoja na kuguswa kwenu, tuwaombe mridhie kwamba serikali kama ilivyotolewa kwenye kauli ya Waziri Mkuu inalichukulia jambo hili kwa uzito mkubwa na kwa utofauti mkubwa kuweza kuhakikisha inarejesha hali ya kawaida katika maeneo ambayo uhalifu umekuwa ukijitokeza na kujirudia rudia.
Nimezungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu asubuhi, amenihakikishia kabisa kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama wa nchi yetu hivi sasa viko kazini, sio katika maeneo hayo tu, lakini alert ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo tuwape nafasi na kamati yetu ifanye kazi hii badala ya sisi wote kuifanya kwa sasa. Kama kamati itaona umuhimu wa jambo hilo, bado tupo, tutapeana taarifa, tunaweza bado tukarudi na tukalizungumza ikibidi hapa mbele. Nawashukuruni kwa kunikubalia.